Wa. Uko sawa? Tunaenda kuanza mazoezi ya umakini, si ndio?
Ndio.
Sawa?
Sawa.
Tunaenda kuanza mazoezi ya baharini nchi kavu, sawa?
Ndio.
Ukisema baharini, tunakuwa kwenda wapi?
Mbele.
Sawa. Uwe makini sana nani? Uwe makini wa kutengeneza wewe msanii, sawa? Kwa vizuri zaidi. Ya maana hata ukikutana na kamera utakuwa uko vizuri kwa sababu una confidence. Sawa?
Sawa.
Sawa sawa. We.
Wa.
We.
Wa.
Sawa. Baharini. Nchi kavu. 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 Nchi kavu. Kwa makini, kwa makini, kwa makini. Lakini naposema nchi kavu sawa, uko nchi kavu, lakini usimeze. Sawa? Kae pale pale, maana msanii kwa makini zaidi. Tunaendelea mazoezi mengine. Maana sasa tukitoka kwenye uhalisia, tunatoka kwenye umakini, tunaingia kwenye hisia. Sawa? Tunaenda kuanza na hisia nini? Hisia ya hasira. Nataka nione msanii sawa unapohusika kabisa yani hata kama ukiona shoot, ukiona unafanya kazi, sawa, hata yani uvae husika kiasi kuwa mtu akuweza wewe umevaa husika na hasira na maneno unazungumza wewe, sawa, yaendane na uso wako. Wewe eyes contact izungumze. Sawa, tuko pamoja?
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwani makini sana, japo kwa unachangia jamani, naomba mjitahidi sana kwa hilo.
Ndio.
Tuende kwenye hisia hasira. Action. Huyo unakwama wapi ndugu yangu? Sawa, jamii. Sawa, wa hasira, wa husika.
Takuchapa makofi sasa hivi. Yaani wewe ndio unazingua namna hii. Siku zingine tusionane kabisa.
Action.
Nimekwambia hivi. Nimekwambia koma, koma kunifuatilia.
Tena nakwambia hivi, nitakachokufanyia wewe kunguru wa binadamu wewe.
Action.
Alafu siku nyingine usiniletee huo upumbavu wako.
Action.
Nenda kamwambie mama yako kwamba kwa kitendo alichoamua kunifanyia ni lazima nitamtafuta.
Asante. Action.
Nasema hivi, hiyo tabia isijirudie tena. Mwisho leo.
Asante. Action.
Labda sio mimi, ama zako ama zangu.
Asante. Action.
Nishakwambia sitaki mazoea, niache.
Asante. We, walimu tuna kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana walimu jamani. We, wa.
Wa. We.
Inafuata ni hisia ya huzuni. Toa machozi. Fikiria sana ilikotokea. Fikiria sana wewe umeteseka sana, umepitia maisha magumu sana. Fikiria. Asante sana. Endelea, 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 endelea. Safi sana, safi, safi. Inua uso juu, inua uso juu. Tunataka tuone uso wako. Usibinye macho, achia macho. Tuone jinsi ulivyohusika. Na msanii ufike mbali, lazima uhakikishe unatoa machozi ya kutosha. Huzuni, kwani huzuni, ilikuwa serious. Nimeona mmejitahidi baadhi, mmejitahidi sana baadhi, lakini kuna wengine bana mnanivunja moyo.
Sio danganya kabisa, unanivunja moyo kabisa yani. Kila siku nafundisha. Sawa? Kila siku nasugua hapa benchi, kila siku hapa niko hapa mazoezini hapa nawafundisha. Sawa? Lakini bado uko vile vile. Eh? Ndugu yangu, tatizo nini? Msafiri. Kila siku zoezini kila siku na uchelewi. Tena wa kwanza kufika ni wewe. Lakini shangaa haubadiliki. Yaani wewe ni kihuto. Eh? Unakuja ndugu yangu.
Ni sawa, siku hazilingani teacher, ila nitajaribu kujirudi katika hali yangu jinsi.
Hapana, usijitetee.
Leo nilikuwa sijisikii vizuri.
Kweli jitahidi sana. Kwa staili hapa Msafiri sitakuvumilia kabisa. Sitakuvumilia. Sawa? Na wewe dada pia jitahidi sana, jitahidi.
Na kwa hili nitajitahidi.
Maki nani ulipocheza sawa, umejitahidi kwa sababu ni ugeni ndio, ugeni ndio. Ka ugeni kapo. Lakini bado sijaona makeke, sijaona kabisa huyu hata kwa mfano director angekuja hapa, anataka msanii, anataka cast hapa. Mshangao wengine mngebaki hapa. Mngebaki kabisa yani.
Lakini mwalimu huyu hapa ana siku chache, kwa kama kadri siku zinavyozidi kwenda ataelewa.
Naam. Point nzuri sana, point nzuri sana. Ila ndugu yangu wewe utakuwa star. Wewe utakuwa star kabisa yani. Maki unaonyesha juhudi. Eh? Yaani unanishawishi hata mimi mwenyewe kabisa huyu. Eh? Kata kama director amekuja hapa anataka mtu anataka kasi hapa. Wa kwanza kwenda ni wewe Baria.
Lakini
Maki unaona unajituma sana.
bado nahitaji kujifunza.
Sawa sawa, ni vizuri sana. Pia Jennifer, jitahidi sana, nimeona kidogo at least ugeni ndio nawachangia, lakini mjitahidi kwa sababu ugeni wako sina miezi mitatu bana. Unatakiwa ubadilike. Ubadilike. Paulo, jitume sana maana nimeona kidogo afadhali umebadilika. Hapo mwanzo kidogo nitaka hata kama kukufundisha, lakini sasa hivi uko vizuri sana. Kwa hiyo mimi nadhani kitu kimoja haya niliyozungumzia sawa, yafanyeni kazi. Kwa mtu ambaye anajua bado hajaitendea haki stage hii hapa, ajitahidi, anishawishi mimi kwa sababu mimi naona hapa. Leta kija hapa mimi namwambia bana huyu anafaa.
Ndio mwalimu.
Huyu anafaa. Sitaki ongo mimi. Situmii ongo kwa sababu nitakuchagua uwezo wako ni mdogo, ukaibu movie ya mtu. Siwezi. Unaona? Kwa hiyo mjitume sana. Mjitume sana. Kwa hiyo mtu ana swali? Naam, una swali?
Ndio. Unajua kila mtu anapocheza sawa au anapofanya kazi, anafanya kazi ili
Sauti kidogo, toa sauti bwana. Jiamini, sio kwamba jiamini, toa sauti. Punch bwana. Tunafundisha punch kila siku bwana. Eh? Mtu mmoja mbwa kwenda unaruka siku ruka hapa.
Ni kweli, ni kweli. Kwa nasema kwamba hivi.
Barini. Shikamoo. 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 Shikamoo. Kwa makini, kwa makini wewe. Kwa makini, kwa makini. Njoo hapa, njoo hapo. Hata masiara kabisa. Malaika. Sio unakaa hapa hivi. Wewe unaamua kukaa hapa sasa hivi ni muda wa kufanya mambo, maelekezo. Sio ndio kuwasha moto mama.
Kwani wewe mume wangu humu ndani, wewe ukiondoka unaacha nini? Umeacha nini humu ndani? Ukiondoka unaenda kazi, kazi gani? Kazi gani unaoifanya mume wangu? Unaondoka hamna chochote humu ndani. Kwani
Unafahamu kazi yangu mimi nafanya. Mimi ni mwalimu wa sanaa, tena professional. Wa siku nyingi mkongwe. Sawa, nafundisha wasanii. Ipo siku tu Mungu atatusaidia. Nivumilie mamangu, sawa? Sawa mama?
mume wangu humu ndani ukiondoka ni sanaa, unasema sanaa, wewe na sanaa, sanaa inakuletea nini? Inakuletea ungo humu ndani mume wangu. Kila siku ni yale yale, afadhali ya jana, maisha magumu ndani. Mume wangu ukiondoka wewe hapo unasema unaenda kazini, kazi gani? Sanaa, sanaa, kila siku sanaa humu ndani. Mimi nimeshachoka na haya maisha mume wangu.
Mke wangu usilaumu sana.
Mimi naona kama umenichoka, mimi bora niende kwetu tu.
Usiongee hivyo mke wangu.
Mimi siwezi mume wangu, kwetu mume wangu, siwezi.
Usiongee hivyo. Hapana, hapana, hapana mke wangu. Usiongee hivyo, usilaumu sana mke wangu.
Siwezi mimi.
Jitahidi kuvumilia. Na imani kwamba ipo siku sawa, nitapata mafanikio, nitakuwa hata mtu mkubwa hapa. Huu mtaa utanijua mimi ni nani. Alafu nakuongea hivyo sawa. Kumbuka huu mtaa watu watajaa hapa sasa hivi. Unapojua huu mtaa tunaombea sana. Tafadhali. Tafadhali, sawa? Usilie mke wangu. Unafahamu kazi yangu ina changamoto sana. Kweli kusema kweli hawanilipi. Maana sina mshahara wowote ule. Mimi najitahidi kwa sababu gani? Naamini kwamba ipo siku nitashuti, nitafika, yaani ipo siku sawa, nitafanya makubwa kabisa mke wangu utakuja kukubali.
Nimechoka. Nimechoka, bora nirudi kwetu. Nimechoka.
Kumbuka kwamba nimekuoa mimi kwa ndoa, tena wazazi walikubali.
Nimechoka mume wangu, nimechoka hizo maisha.
Sasa hivi sawa, nisikize mke wangu, sawa. Hebu ngoja, ngoja sawa. Kama vipi, tuongee ndani. Tuongee ndani.
Sitaki, siji humo ndani, mimi siji humo ndani.
Tuongee ndani mke wangu. Hebu kama unaona kwa hivyo hivi.
Nachoka na maisha yangu.
Mzee Masanja, huyu ndio yule binti ambaye nilikupigia simu nikakueleza.
Ndio.
Na akasema na yeye anapenda sanaa, anataka jumuike na sisi. Sasa mimi nilimwambia kwamba siwezi nikasema ndio au hapana mpaka nimkutanishe na wakubwa zake. Kwa hiyo nimemleta ili umfahamu na yeye akufahamu, umuone, kwa sababu wewe ni casting manager, unaweza ukaona kama anafaa au la. Kwa mimi nadhani mnaweza mkaongea akajitambulisha ili umsikilize.
Okay. Unaitwa nani?
Dinosaur.
Dennis. Ni mwenyeji wa mkoa gani?
Mara.
Mara hapa karibu tu.
Yes.
Kwenye sanaa wewe ulishawahi kufanya sanaa? Uliwahi kupitia kundi gani?
Kuna kundi moja hivi inaitwa Fawa, lipo kona ya Bwiru.
Kona ya Bwire. Sawa. Lakini unaweza kabisa sanaa?
Kawaida tu, sio kivile, bado sijawa mzoefu.
Sawa. Mimi nimeshakuona kwenye sanaa unahitajika ugangamale. Usipogangamala utashindwa. Ukiambiwa kitu fulani basi unakizidisha mara tatu zaidi. Sanaa wanahitaji ubunifu. Unaweza ukaelezwa kitu kimoja lakini wewe ukakiongeza ili director afurahi. Producer akija akikuona jinsi unavyocheza atakutumia kila wakati katika movie zake. Ukishindwa kesho na kesho kutwa atakwambia nenda nyumbani, alafu kesho utaona tu watu hawakuji. Sawa eh? Sasa nikuombe kitu kimoja, peleke kwa director alafu muone tena producer muone. Kwa hiyo utampeleka.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa kiongozi.
Haya, asante sana.
Mimi nadhani nitampeleka tu kutoka hapa. Bosi, mimi nadhani umefika muda mwafaka. Na hujachelewa sana. Huyu binti ndio ile binti niliyokupigia simu kwamba casting manager ameniambia wewe pia uje tukuone.
Kwa sababu nilikutana naye akasema anahitaji sana kuigiza. Sasa mimi nikamwambia kwamba kuna wakubwa ambao wanasimamia hizi kazi. Japokuwa amesema kazi zetu anaziona sana mitandaoni, kwenye TV. Kwa hiyo akasema kwamba naye pia ana kipaji. Sasa mimi nikasema nisije nikambania, nimkutanishe. Sasa ndio nimemkutanisha sasa.
Sawa sawa.
Huyu ndio producer. Yaani ukisikia producer ndio huyu. Yule mwingine tuliotoka kuna naye ni location nani, casting manager. Kwa hiyo mnaweza mkafahamiana.
Ni vizuri, ni vizuri sana. Unaitwa nani?
Dennis.
Dines. Unapenda sanaa.
Napenda sana.
Kuna mtu yeyote labda amekushawishi kuingia kwenye hii kazi ya sanaa?
Hapana, napenda tu mwenyewe.
Toka moyoni. Karibu sana. Basi ni vizuri. Kama alivyokutambulisha bwana hapa, mimi ndio producer. Kwa maana mimi ndo naandaa movie. Sawa, mwandaaji wa filamu. Sawa. Mimi nimekupokea. Hivyo ili tufike, natakiwa cha kwanza tuwe na nidhamu. Alafu inatakiwa wasikilize sana madirector wanaokuongoza. Na tukifanya hivyo tutafika mbali zaidi. Ni kama hivyo umezoea kumuona, si ulikuwa unamuona kwenye movie eh?
Eh, namuonaga.
Unatamani ukutane naye. Sasa umekutana naye, kwa hiyo utafika ukiwa na nidhamu. Bwana Kibelenge, mimi nadhani sina mengi zaidi, kama unavyofahamu niko busy kweli kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Kwa hiyo kikubwa tu kama amekuona na anapenda hiki kitu, ni vizuri akatimiza ndoto zake.
Basi mimi nadhani na yeye ajieleze kidogo. Tuone. Sija tuseme kwamba anaweza, kumbe hata kuongea hawezi.
Ningeomba nijiunge na nyie.
Karibu sana.
Sawa, kwa hiyo hapa nimpeleke kwa director.
Naam. Karibuni. Karibuni. Karibuni sana.
Asante.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Director.
Naam.
Huyu ndio yule binti ambaye producer alikuwa pia anamleta.
Sawa.
Nimepita naye mpaka kwa casting manager Mzee Masanja. Amemuona. Lakini wamesema we pia umuone. Kwa hiyo nilimwambia leo tuonane ili nimlete kwa sababu tulionana na producer jana. Huyu binti bana nilikutana naye na akasema anaona kazi zetu vizuri na anataka aungane na sisi. Kwa hiyo nikasema lazima nimpitishe kwa wale wakubwa.
Sawa.
Kwa bana ndio huyu.
Unaitwa nani mdogo wangu?
Dennis.
Dynasty. Una uzoefu gani katika sanaa?
Sina uzoefu kivile. Ni kawaida tu.
Sawa. Kwa hiyo unamaanisha umefanya mazoezi katika kikundi.
Kikundi kimoja tu.
Basi sawa. Mimi nafikiri umemleta katika wakati sahihi. Na bahati nzuri kuna script nilikuwa naipitia hapa ambayo inatakiwa tushuti kati ya Jumamosi au Jumapili.
Okay.
Na bahati nzuri cast kama hii inahitajika. Na kwa hiyo nadhani tutamtumia. Sawa mdogo wangu, kwa tutafanya kazi. Lakini kikubwa ni wewe kujituma na kuelewa kitu gani ambacho unafanya. Kuna script nitakupa ukasome, na pale ambapo utakapofeli nitakusaidia kukurekebisha, sawa? Ili Jumamosi au Jumapili tuwe na wewe location tufanye kazi, sawa? Karibu sana.
Asante. Kwa hiyo malipo bei gani unalipa muda huu?
Ah?
Malipo
Kwani wewe ulitaka kila sini moja ulipwe
Kubwa.
laki.
100,000? Na ukiwa na sini kama 10 ni shilingi ngapi?
Milioni 1.
Milioni 1. Uko vizuri.
Kwa kweli.
Kwa mfano ukiwa na stori yangu inazungumzia watu 30, alafu katika watu 30 kila mmoja analipwa ana sini 10.
Milioni.
Kwa analipwa milioni 1. Ni shilingi ngapi?
Milioni 30.
Milioni 30. Kwa soko la filamu la sasa hivi ambalo unaliona, filamu ya kushuti kwa gharama ya milioni 30, unahisi utaiuza wapi? Hujui utaiuza wapi filamu, kwa sababu soko la filamu sasa hivi lilivyo linasuasua, linaonekana lilivyo. Hebu fikiria, umetumia milioni 30, unaenda kuiuza wapi hiyo filamu? Au hiyo pesa uliotumia kushuti katika ile filamu itarudi vipi?
Nyie mnapataga hela sana.
Wewe hiyo hela umeiona?
Mnapataga hela sana.
Wewe. Wewe wapi huyu?
Nikwambie kitu mdogo wangu, ili uanze kulipwa katika sanaa lazima utengeneze status yako, uonekane. Jambo la kwanza, wasanii wanaolipwa wengi ni ambao wamefanya kazi. Una filamu kama 6, 7 na kuendelea, na zote umefanya vizuri. Acha tu filamu 7, unaweza kuwa na filamu 7 umefanya vibaya, umeboronga, hakuna atakayekupenda. Filamu 7, 6 na zote umefanya vizuri. Sasa mtu anakuona, anasema nimempenda yule binti, naomba nifanye naye kazi. Anakufuata, anazungumza na wewe, mnakubaliana, unaenda kufanya kazi yako. Hujatengeneza chochote kile, unataka pesa. Yaani mtu wa mazoezini, unajua kwanza anayetaka kulipwa pesa. Wewe ulipofanya mazoezi mwalimu wako alikulipa? Ulimlipa mwalimu wako?
Hapana.
Kati ya mwalimu na wewe, nani anataka amlipe mwenzie? Wakati mwalimu anakufundisha na kuingizia vitu vya faida sana. Unajua hivyo ndo hamviangalii wasanii mnaoingia katika sanaa sasa hivi.
Ni changamoto.
Pia na mimi natumia nguvu, lazima mlipe hela
Nguvu gani hapo? Hapo unatumia nguvu gani? Mimi tangu nimeanza kutembea, wewe unajua nimekutembeza watu wangapi?
kuelekeza. Kusikiliza, kuelekeza, mara ifanye hivi, sijui inama, mara kimbia.
Director, huyu wapi huyu? Huyu umetoa wapi?
Mimi nafikiri mimi na wewe tunashindana.
Director, umetoa huyu mtu wapi?
Hatuwezi tukafanya kazi kwa staili kama hii.
Kabisa.
Siwezi. Wasanii wote ambao unawaona katika television, wote unawaona wamepitia maisha ya kufanya sanaa kwa kujitolea kwanza, wakatengeneza status zao, kisha wakapata hayo malipo wanaolipwa sasa hivi. Usione mtu anaendesha gari, ananunua nyumba nzuri. Mwanzoni ameanza kucheza filamu bure bila hata shilingi 5.
Na walikuwa wanatoa hela wao.
Akaenda anatengeneza jina taratibu taratibu, lakini amefikia hatua ya kupata hivyo. Lakini kwa kuanza kwa malipo hakuna. Mimi kwanza sielewi kiwango chako wewe kipoje. Sijui labda kiwango cha chini, alafu nakukabidhi kwenda kucheza kitu na kusaidia uonekane.
Nyie mnapata hela kubwa sana.
Hebu fanya hivi, fanya hivi, mimi na wewe tumemaliza maongezi. Nyanyuka, ondoka.
Wewe unajua tunapata hela, wewe unajua soko ilipo, soko la filamu wewe.
Tumemaliza maongezi.
Nyie mnapata hela kubwa sana. Kwa nini mnakuwa mnalipa kidogo kidogo, mnawanyanyasa wenzenu?
Tumemaliza maongezi.
Wewe
Hebu ondoka.
tutolee kibingo.
Ondoka na maongezi mengine.
Naenda kuangalia nyinyi siwezi.
Na utatembea sana kwa staili hii. Wasanii wa nyinyi wa hivi tunao wengi sana.
Basi.
Hivi umetoa wapi director?
Wewe ndio umeniletea huyu.
Ah, okay. Sisi naye bana.
Kwa nini unaleta watu kama hawa, watu wenye matatizo? Hawa hawajui changamoto ya sanaa, hawajui wasanii wachanga wametoka wapi.